E bwana, Sabasaba tayari imefungwa, namaanisha maonyesho ya Sabasaba, lakini kila mtu amebaki na kumbukumbu zake tangu maonyesho haya yalipofungwa. Leo hii nazungumza na watu ambao walikuwa wanatoa huduma ya usafiri kwao, wamebaki na kumbukumbu gani? Zilikuwa kumbukumbu chungu au zilikuwa kumbukumbu tamu? Au hapa niko nao maswahiba wanashare nasi. Bwana mkubwa, uko vizuri?
Naam, niko freshi.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mr. Jola Mwaloisi, mtoto wa Mzee Sunzu, mjukuu wa Mzee Sunzu.
Hatari sana. Hatari, hatari.
Hatari.
Maonyesho ya Sabasaba yameisha hivi karibuni, na wewe ni miongoni mwa watu walikuwa wanatoa huduma ya usafiri hapa.
Ndio.
Mambo yalikuwaje wakati wa Sabasaba nyakati za usiku?
Mambo ya Sabasaba wakati wa usiku yalikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu maonesho ya Sabasaba yanawahi kuisha mapema kabla ya muda wenyewe ule. Kwa mambo wakati wa usiku kidogo yalikuwa sio mazuri sana, ila wakati wa mchana kidogo mambo yalikuwa vizuri.
Okay, lakini hali ya biashara kwenu nyinyi kama madereva wa bodaboda ilikuwaje?
Hali ya biashara haikuwa mbaya kulingana na nyakati za sasa hivi. Kwanza uchumi wenyewe umekuwa ndivyo sivyo, alafu la pili maboresho ya Sabasaba sio mazuri, na maana kila kukicha, kila baada ya miaka inavyoenda maonesho ndio yanazidi kupoteza ile ladha, na maana inakuwa haina maana ya maonesho kamili, kwa sababu hata ukitaka bidhaa za kule ndani, yani unaweza wakati mwingine ukakuta hizi bidhaa ambazo zinauzwa mtaani yani ziko pungufu kuliko yale maonesho yenyewe.
Kwa nini? Unamaanisha bei?
Bei, yes, ndio.
Kumbukumbu chungu na mwenye kumbukumbu tamu, sisi tupo hapa. Bosi kubwa. Yeye naona kapata kichwa bwana. Ngoja tupige na wewe sasa twende kwenye chombo yako bosi wangu.
Tuko hapa, tuko hapa.
Sasa mimi nitaaminije kama wewe kweli ni dereva wa bajaji? Mambo vipi?
Salama, bali niko vizuri.
Fresh, uko vizuri? Na unajua kila mtu anakuwaga na kumbukumbu yake ambayo inabaki kwenye kumbukumbu zake. Kwako wewe ni kitu gani ambacho hutosahau wakati wa maonyesho haya kwenye huduma yako hii ya usafiri?
Na kwenye huduma yangu ya usafiri
Kinaweza kaa kilikufurahisha sana, kinaweza kaa kilikuhuzunisha sana, ni kitu gani?
ni abiria Mchina mmoja alirequest usafiri. Alivyo request usafiri, kumbe kakosea location.
Bwana bwana,
Alikuwa anaenda kwenye jengo la huduma kwenye jengo la wakala wa majengo pale Posta mjini. Ila yeye alirequest vibaya, akanipeleka maeneo ya usalama pale Oysterbay pale Namanga ya. Location ikaenda kusoma pale.
Du, ikawaje?
Nilivyofika maeneo ya, yani location nilivyosoma pale nikamwambia hapa sio.
Na ulipotaja.
Ila nikamwelekeza akaelewa kweli. Location ilikuwa inakuja kugonga hapa hapa, mbona hakuna huduma yoyote? Ingawa sio kwamba location ilisoma pale ndani, maeneo ya pale pale. Yeah.
Kichina kilikuwa kanapanda mjomba.
Hapana, unamwambia kwa Kiingereza anaelewa.
Alikuwa anajua Kiingereza. Alikuwa anatoa leo, nakumbuka jina lake.
Hapana, simkumbuki.
Haya, poa, haina noma mzee baba. Pamoja sana.
Asante. Haya.
Bwana, mambo ya Sabasaba. Kila mtu kabaki na kumbukumbu yake. Wenye kumbukumbu chungu, haya, wenye kumbukumbu tamu kwa maana biashara pengine kwao ilikwenda vizuri. Haya, mwana usiku kama mchana, yani Kachero wa usiku kama mchana. Niko eneo hili nimeshare na washikaji, wamezungumza mengi hali ilivyokuwa wakati wa Sabasaba nyakati za usiku. Nyuma ya kamera yuko Abdalla Kamelo Dula, mimi ni Kachero wa usiku kama mchana. Till next time, ciao.